Wapi?
Naitwa Julius Joseph, natokea Kilimo B.
Mobie.
Mm.
Unasoma darasa la ngapi?
Sisomi.
Unasoma.
Mm.
Ulimaliza shule au uliacha?
Nilifeli la saba kwenda form one.
Ndio. Au kuweza kuendelea na kidato kingine.
Mm.
Sawa. Changamoto kubwa iliyokukumba mpaka wewe leo hii mikono yako imekuwa hivyo, changamoto ilikuwa ni nini?
Nilisingizia nimeiba hela elfu sabini Eh, 70,000.
Singizia umeiba. Hmm? 70,000.
Mm.
Hebu waelezee Watanzania kwa ufupi jinsi ilivyotokea mpaka ukachomwa hiyo mikono moto na kitu gani kilichosababisha, waambie Watanzania wajue.
Ni kwanza nilivyofika nilikuwa nimeenda kuuza nguo, nilipotaka kuuza nguo nikarudi nyumbani, akanituma maharage na nikashona na begi ya mwanafunzi, nikaenda kupeleka begi, nikawa nimesahau mkanda wa begi, nikarudia nikapewa na hotpot, nikafuata maharage, nikapeleka maharage, nikafuata tena begi nilikuwa nimeliacha kwa fundi. Nilipopeleka begi nyumbani ndo nikaenda kuchoma, nikamkuta yule kakake na mjomba wangu na mke wa mjomba wangu. Akaniambia, kwa nini umechukua hela? Nikasema sijachukua mimi hela. Akanilazimisha, kwa nini umechukua hela? Sijachukua. Akanifunga makaratasi yale madaftari mikononi, akanichoma moto nje.
Baada ya kupata changamoto hiyo ilivyokuchoma moto, hatua gani wewe ulichukua?
Nilikuwa nitoka, walikuwa wamenifungia kwa ndani. Kuna mtu alikuwepo pale mlangoni, nikamwambia nifungulie, walikuwa wamenikataza nisije kwa mama. Kama nifungulie niende hata kwa dokta, akanifungulia nikakimbia kuja kwa mama.
Mama yako ndiye yupo wapi? Ndio unaishi naye sasa hivi ambao ndio umerudi umekuja nyumbani.
Eh, ndio huyo. Mm. Eh.
Ulirudi lini kwa mama yako?
Hiyo hiyo siku ndio choma moto, sijui ilikuwa ni Jumapili, siku ya Jumapili.
Hiyo. Kwa hiyo ilipotokea changamoto ya kuchoma moto wewe, baada ya kupata hiyo issue ilipotokea hapo mikono kuungua, ni hatua gani wazazi wako walichukua kwa huyo mtu aliyokufanyia hicho kitendo? Ni mjomba wako, si ndio?
Eh. Walienda kumkamata, walienda pale kwake wakamkuta amekaa mle kwa mke wa mjomba wangu ndani. Wakamwambia, kwa nini mmemchoma mwanangu? Sijui akataka kukimbia, mjomba wangu ndo akamwahi. Wakamkamata wakampeleka polisi.
Hiyo taarifa nilitoa na mtoto wangu mdogo wa kiume, alinikuta saluni, ndo akaja kuniita, "Mama, twende kamuone Julia amechoma moto." Ndo nilikuwa nimekuja nakimbia, nikamkuta kweli mtoto amechoma moto, ana hali ya moto kwenye mkono. Baadaye ndo nikashuka kule chini kwa wifi yangu, nikamkuta yule kaka aliyemchoma huyu mtoto moto yumo mle ndani amekaa, ndo nikaanza kulia. Baada ya kulia nikamwambia, kama mtoto amekuibia hela, kwa nini usingeniambia, usingenishirikisha mimi mama yake, tukachukua hatua nyingine, kama ni polisi tungefanyaje? Tungempeleka. Unaona? Sasa mimi nikaanza kulia pale. Baadaye ndo akawa amejaa watu wamekusanyikana pale, ndo akawa amemkamata, akawa amempeleka kituoni. Mimi nilikuwa na washauri wanaofanya hivyo vitendo wachukuliwe.
Kwa majina naitwa Mariam Edward, ni mtendaji wa mtaa wa Kilimo katika kata ya Igoma. Mnamo tarehe 10 mwezi huu ilitokea changamoto mtaani kwangu, kuna mtoto aliyechomwa mikono kwa kusadikika kwamba ameiba shilingi 70,000. Nilipigiwa simu na wananchi na kuambiwa kwamba kuna mtu amemchoma mtoto mikono, na ndipo nilitafuta mgambo wa mtaa wakaenda kumkamata mtu yule. Hicho kitendo kwa mimi binafsi sijakipenda na sio kizuri katika jamii. Hivyo kama serikali tunaomba wananchi wasijichukulie sheria mikononi kama kitendo kama hiki. Kama kikitokea katika jamii, inatakiwa kufikisha